Mjifikirie, ungelikuwa na wewe, watu wangelikuwa na kuhukumu, ungefika huku ulipo? Watu wangelikuwa na kusema dhambi zako, ungefika huku ulipo? Yaani watu wengine tunafikia tu. Acha nikwambie kitu. Usifikiri tu kumtishia mtu. Unaweza ukashangaa unafikiri kumwambia mtu habari za jehanamu unampa amani kwenye moyo wake, kumbe unaendelea kumhukumu. Haoni sasa ya Mungu kutishiana huyu Mungu vipi? Sikiliza, haya majira ni majira ambayo pendo la Mungu limefunuliwa. Maana kitu cha kutangaza zaidi sio hukumu, sio kuambia watu kuna hukumu, kuna hukumu, ni kuwaonesha upendo wa Mungu. Waone huu upendo, waone hii neema inayowavuta kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Si kuna mtu anaongea naye. Yesu kuja kwake mara ya kwanza amekuja kwa upendo. Kuja kwake mara ya pili atakuja kwa kuhukumu. Kwa haya ni majira yetu ya kutangaza upendo, ni majira yetu ya kueleza upendo wa Mungu. Wahurumie wenye dhambi, waoneshe upendo wa Mungu. Usione madhaifu yao, waone kama watoto wa Mungu watarajiwa. Waone hivyo, waone hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Waone hivyo. Na Biblia, Yesu mwenyewe, unajua Yesu ametoa mfano mkubwa sana kwenye kitabu hichi cha Luka. Anaeleza maana ya jirani, alafu anaeleza mfano wa mtu ambaye alikutana na wanyang'anyi, alafu akavuliwa nguo akapigwa, wakamwacha kwenye level ya amekaribia kufa, level ya ICU kabisa. Bible inatuambia kwa nasibu, yani kwa bahati. Unajua kitu ambacho Yesu anataka kukiendeleza pale, kwa bahati akapata msaada, kwa bahati mtu akapita pale ambapo yule jamaa yupo. Hivi imagine umepigwa, unajua yakikukuta usiku umepigwa, yani huna nguvu ya kusimama, unatamani watu wafanyeje? Wapite wakusaidie, si ndio? Sasa mtu akipita kuna matumaini yanajengwa ndani. Mtu akipita kwenye njia hiyo kuna matumaini yanajengwa ndani. Lakini Biblia inasema yule alipopita hakumhurumia. Sikiliza nikwambie kitu, maana kumhurumia sio kwamba hakuona. Biblia inasema akaona, alimuona yule mtu. Sio kwamba hakumuona yule mtu aliyepigwa na wanyang'anyi, alimuona. Na watakatifu wengi sana, Wakristo wengi sana wanaishia kwenye kiwango cha kuwaona wenye dhambi. Mnawaona tu, mnaona tu madhaifu yao, mnaona tu walivyopigwa na shetani, mnaona tu walivyoharibiwa. Tunaishia kwenye kiwango cha kuona. Na mtu yeyote ambaye anaishia kiwango cha kuona lazima apite kando, kwa sababu kitakachokuvuta umsaidie ni huruma. Na kama huruma haitakuwepo, hutaenda, hutamkaribia. Kwa wanaoona tu wanapita kando. Alafu na wana sababu zao. Huyu hey, ana miaka 20, ana miaka 30, ana miaka 40, ana miaka 60. Miaka hiyo yote amesikia Injili, mimi ndo kumbadilisha. Anapita kando. Kuhani, kibiblia kuhani ni mtu ambaye anatakiwa kupatanisha watu na Mungu. Sasa wapatanishe watu na Mungu, watakatifu ambao wanaonekana kama wapatanishi wa watu na Mungu, wanapita kando, wanamwacha kwenye hali ya kuelekea umauti. Tunawaacha wenye dhambi waelekee kwenye hali ya kwenda kwenye moto wa jehanamu, tunawaona. Tunawaacha kwenye hali ya kuelekea kwenye hukumu, tunawaona.